Hii movie inaanza, kuna mchizi anakula na bimdada hapa. Mchizi anaitwa Luchi na huu dada anaitwa Adobe. Binti akawa anamwambia siamini kama unaenda nchi za nje na kuniacha peke yangu. Luchi anaonekana yuko busy tu na mambo yake. Sasa kiufupi, huyu mchizi ampendi Adobe hata kidogo. Adobe ni chaguo la mama yake. Hapo mbele utanielewa tu. Ila mchizi ana mwanamke mwingine kabisa. Lakini Adobe yeye anamkubali sana Luchi. Kuna wasichana wakaingia hapa, wako busy kishenzi, wakaketi kwa ajili ya kupata chakula tu. Sasa hawa ni mtu na dada yake. Huyu ni Torera na huyu anaitwa Tommy. Torera akasema wanatakiwa wapate chakula kisha waondoke. Unajua nina mwanaume wangu eh? Tommy akaona kitu akamuuliza, hapo hapo kuhusu mwanaume wako, mbona leo uko naye sasa? Akasema yuko bize, nitakuwa naye kwa siku ya kesho. Tommy akapiga jicho kwa nyuma tu, usigeuke nyuma, ila mwanaume wako yuko hapa hapa, sawa eh? Sasa kumbe Luchi ndo mwanaume wa Torera. Binti akataka kunyanyuka, akazuiwa. Yeye akasema anataka ende kuwazingua. Tommy akamshauri asiende, aanze tu kwa kumtumia message. Kama itakuwa ni kazi basi hata kudanganya. Torera kabidi aanze kuandika ile message. Akatuma uko wapi? Mchizi akaipokea ile message kisha akajibu, niko kwenye kikao. Hapo ndipo alipokosea mzee. Tommy akasimama mwenyewe mzee, kisha akaenda pale pale. Kisha Torera naye huyo. Kwa unyenyekevu mkubwa naomba tu kusubscribe hii channel. Dondosha like, usiache kuweka maoni yako. Unaitazama hii movie ukiwa pande zipi? Okay, tuanze. Sasa baada ya ile tukio la kufumaniwa pale restaurant, mchizi Luchi alisafiri kwenda nchi za nje mbali sana, na sasa ndo amerejea nchini. Huyu jamaa ni rafiki yake, mchizi anaitwa Maxwell, na yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kumpokea mchizi, akawa anampeleka mpaka nyumbani kwake. Wakiwa kwenye gari, Torera akampigia Maxwell. Luchi aliona ile jina la Torera. Kumbuka tu mpaka sasa Torera ni ex wa mchizi. Wote walikuwa kimya kwa muda fulani. Max akasema, usifikiri vibaya, hapa niko namsaidia saidia, kuna mambo yake tu yanamshinda. Akimaanisha hakuna chochote kinachoendelea kati yao. Tulikuwa pamoja tu baada ya wewe kumwacha na kisha kuondoka nchini. Luchi akasema, ni sawa tu. Akiwa pale Luchi akapata kumbukumbu jinsi walivyokuwa wanapendana mno. Makisi ya kutosha, makumbato yasiyozungumzika mzee. Akauliza, anaendeleaje sasa? Yuko vizuri tu. Mchizi akatabasamu tu. Kwa hiyo nyie mko pamoja, si ndio? Akimaanisha kama wana mahusiano fulani hivi. Maxwell akakaa kimya. Mchizi akaelewa tu rafiki yake atakuwa ameshapita naye mzee. Luchi akafika mpaka nyumbani. Mama akampokea akimshangilia vibaya mno. Alikuwa amemisi mwanae bwana. Mama alifurahi sana. Sasa tumfahamu vizuri Luchi pamoja na mama yake. Luchi ni mtoto pekee wa huyu mama. Baba yake ameshafariki kitambo sana. Alifariki kipindi mchizi yuko mdogo kishenzi. Mwanzo wa movie nilikuambia kuna yule dada anaitwa Adobe. Alikuwa chaguo la mama yake. Yuko hapa pia kwenye hii nyumba. Mchizi akaomba aende tu kuoga kwanza, amechoka kishenzi. Unataka uanze kujifungia ndani kama kawaida yako, si ndio? Hapana mama, nimechoka tu bana. Mama akamwomba aende kuoga tu kisha aje haraka sana kula chakula. Subiri, umeongea na binti yangu? Binti yako? Mama anamaanisha Adobe sasa. Adobe akashuka kwenye ngazi huko mbio anakimbia vibaya mno. Alipofika akamkumbatia mchizi, mchizi hana furaha hata kidogo kwa ajili yake. Hii ina maana kuwa Adobe alimsubiri mchizi kwa miaka 2 kipindi mchizi ameenda nchi za nje. Huyu Adobe ni chaguo la mama yake, kumbuka. Binti akazidisha mahaba, mchizi akasema, nategemea kuona mama zaidi kuliko wewe. Mama akakataa, akasema, mimi sipo huku kabisa, sipo, nimeondoka. Kisha akasepa. Sasa Luchi bado anampenda sana Torera. Akazama mpaka kwenye peji yake, pakua picha zote za Torera mzee. Sasa itakuwaje? Atafanikiwa kumpata kweli Torera? Maana mwanzo alimwacha ye mwenyewe kabisa. Na inaonekana Torera atakuwa na bifu naye sana. Baadaye Luchi alikuwa anapata chakula, mama yake akasogea. Akamuuliza, mpango wako ukoje sasa? Nimalize chakula, niende kulala, nilale mpaka nichoke. Sio hivyo bwana. Ni lini sasa utaenda kumpropose Adobe? Kumbuka huyu binti anakupenda sana. Unapaswa kufanya jambo la haraka sana. Sikia mama, kwanza siko tayari kwa ajili ya hicho kitu. Unamaanisha nini? Lini utakuwa tayari sasa? Sifikiri kama Adobe atanifaa mimi. Luchi, mbona unakuwa kama mtoto wa shule ya msingi wewe? Sikia, je, Adobe ni sahihi kwako? Ndiyo ni sahihi. Anatokea kwenye familia ya kitajiri? Ndiyo ni kweli. Je, ataweza kukutunza wewe? Ndiyo ataweza. Sasa unafeli wapi mwanangu? Je, nimewahi kukupelekesha kwa kitu chochote? Luchi akakaa kimya. Nijibu, nimewahi kukupelekesha? Hapana mama. Sasa unadhani kwa nini hii nakusimamia sana? Sasa kwa kuwa hiyo tumeshaitatua, unafikiria nini kuhusu tarehe 17 Julai? Mchizi akashangaa, hiyo ni siku ya kuzaliwa ya mzee wako. Tunaweza kuwa na sababu mbili za kusherekea. Mama akawa anahitaji mchizi afunge ndoa siku ambayo mzee wake alifariki. Kitu cha kwanza tunapaswa kwenda shopping kesho asubuhi, sawa eh? Kesho asubuhi? Ndiyo, vipi? Au una ratiba zingine? Mchizi akasema ndiyo. Yeye na Maxwell wana ratiba kesho ya kutoka. Mchizi akasema siku nzima watakuwa busy sana. Mama akasema sawa, shopping wataenda wakati mwingine, sawa eh? Mama akafurahi mno kisha akatoka zake. Luchi pale pale akavuta waya kwa Maxwell.
Akamwomba kesho mapema sana mchizi aje amtoe hapa nyumbani. Kumbe hawakuwa hata na ratiba na Max. Kwa hiyo hapa ndo anampanga sasa. Maxwell akakubali. Kesho ikafika. Ehe, kwa hiyo sasa mzee tunaenda wapi? Akasema hata ajui. Nilihitaji tu niwe mbali na ile nyumba ise. Kama unaenda kazini, basi naomba twende wote. Mchizi akasema yeye ndio huko ila atamwacha tu sehemu nyingine. Akamuuliza, kwani wewe unaelekea wapi mzee? Labda baa. Mchizi akauliza tena, wewe jamaa unaenda wapi mzee? Au unaenda baa wewe? Mimi siendi baa, ila mimi nataka nikuache wewe baa. Mchizi akamwangalia kisha akacheka mno. Unaenda kuonana na Tolela sio? Max akasema, amna, yeye ana kazi zake tu za kuandaa ukumbi wa mkutano mkubwa sana. Kwa hiyo naenda tu kumsaidia baadhi ya vitu. Ah, unajua mimi naelewa sana kuhusu hivyo vitu eh? Najua mambo ya writing, setup za kutosha sana. Naweza kuja kuwasaidia. Mchizi akacheka sana akakataa kabisa. Kwa nadhani mimi nitaenda kuharibia ukaribu wenu, si ndio? Akasema sio hivyo bana. Luchi alilazimisha akabana pale nafasi mpaka mchizi akakubali. Wakafika bana, Tolela akawa bize sana akitoa maelekezo. Luchi akatazama vizuri eneo lile. Tolela alivyogeuka tu mchizi akasalimia. Tolela akaishiwa pozi, mzee akabaki anaduaa. Akaanza kutoa maelekezo yasiyo sahihi. Nataka taa zimuliki kwa mbele kutoka huku ziwe nyingi sana kuelekea mbele. Mchizi akasema sidhani kama hiyo itakuwa ni sahihi, kwa sababu hiyo italeta vivuli baadhi ya sehemu. Unahitaji pia taa zitokee nyuma, sawa eh? Tolela akashangaa sana. Akauliza kwa mpambaji sasa. Mpambaji akasema ndiyo, jamaa yuko sahihi anachoongea. Mchizi akaendelea kuonyesha uwezo wake juu ya hilo jambo, lakini akaomba kupokea simu akatoka. Binti akamlalamikia sana Maxwell, akafoka vibaya mno. Muda si mrefu binti naye akapokea simu kutoka kwa mama yake. Hiyo simu ilikuwa inamuelekeza aende nyumbani haraka sana, kuna dharura. Tolela akafika nyumbani. Huyu ni mama yake mzazi. Huyu mgonjwa ni mdogo wake ambaye anaitwa Tommy. Nadhani mnamkumbuka vizuri, ndio yule dada ambaye alikuwa naye pale restaurant mwanzoni mwa movie kabisa. Huyu ni mdogo wake kama nilivyowaambia. Tommy alikuwa anaumwa sana. Akasema amechoka hata hivyo. Dada akampa pole za kutosha sana. Akasema yeye anatamani afe tu, yani anatamani angekuwa hata kwenye ndege kisha ajitupe, apate tu hata ule upepo wa baridi sana. Akauliza, kuna jipya lolote kazini kwako? Akasema ndiyo, ila sitaki kuzungumzia kuhusu yeye. Akamwomba mdogo wake apumzike tu, maana ilikuwa ni usiku sana. Leo tena wako kwa ajili ya kuandaa lile jukwaa. Mchizi akafika amechelewa sana. Luchi akasema usiku sijalala kabisa, nilikuwa naandaa hii design mpya. Akawaambia hii ni design mpya kabisa na ni nzuri sana. Max akasema mbona si tayari tumeshaua? Akaomba tu atazame hiyo ambayo ameiandaa yeye. Tolela alivyoitazama aliipenda mno na akaipongeza sana. Lakini mbona inaonekana ni gharama mno? Mchizi akasema asijali, ameshajitolea kuhusu hilo. Kuna kiasi cha pesa amekitenga kwa ajili ya hayo mapambo. Binti alimtazama tu, mchizi naye hakumwamini hata kidogo. Basi kwa kiasi fulani akawa amewashawishi. Huku nyumbani Adobe akawa analalamika sana kwa mama mkuu wake. Akasema mchizi tangu afike anamtenga sana. Kuna muda apokei simu akinirudia. Ah, subiri. Anakurudia? Ndiyo, lakini sasa hawezi kuongea na mimi hata kwa dakika 5 tu. Adobe akaendelea tu kulalamika kwa mamake na Ruchi. Mama akamwambia, hivi unajua wanawake wangapi wanamhitaji Ruchi? Ehe, na yeye ameamua kumchagua nani? Binti akasema amechagua mimi. Akamshauri kuwa Ruchi ni mwanaume, mwache apambane tu kwa ajili yenu, sawa eh? Basi akawa ameelewa kwa kiasi fulani hivi. Upande wa pili wakawa wanaendelea tu na harakati zao za kuhakikisha jambo linakamilika. Mchizi akawa anatema nondo za kutosha mzee. Jamaa na madini ya kutosha kuhusu mapambo eh? Si mnamuona eh? Siku zilienda mno na bado waliendelea kumsapoti. Yaani walikuwa naye bega kwa bega. Sijamaanisha kwamba hilo bega ambalo ukishika mazaga yanaondoka. Niko namaanisha mabega ya Nigeria huko. Hii kazi ikawafanya wazidi kuwa pamoja mno. Walikuwa wakicheka, wakitabasamu. Basi ilikuwa ni burudani kwenye kazi. Leo mchizi akawa amerudi nyumbani. Mama akamuuliza, umetoka wapi saa hizi mzee? Akasema nilikuwa kwenye mitikasi yangu tu. Akamwambia, unajua miaka miwili ukuwa nyumbani, sasa umerudi hutaki hata kukata kwa dakika chache. Ah, unataka nikae na wewe hapa nyumbani? Kwani unalipwaje huko kazini kwako? Mimi nitakulipa hiyo pesa, sawa eh? Huyu mama bana. Mchizi akauliza, kwani unataka nini bi mkubwa? Akashikilia pale pale, we sema tu unalipwa kiasi gani? Mchizi akasema sawa bana, nitakuwa hapa kwa masaa 5. Nitafanya chochote utakachoniagiza, sawa eh? Mama hayo masaa 5 kwake alikuwa hayatoshi. Kinyonge tu mama akakubali. Sasa upande wa pili, leo mamake na Tolela alikuja kuongea na binti yake. Mama akamwambia, uko nyumbani tu na huo mli wako unaenda sana na bado unaonekana una furaha tu. Mama akawa anataka binti yake aolewe tu na atoke hapa nyumbani. Tena akampendekeza Maxwell, anampenda sana yule Max. Akasema yule Max mimi naona atakufaa. Tolela akasema, mama, Luchi amerejea nchini. Mama alishangaa sana. Mama hampendi Luchi hata kidogo. Mama hampendi Luchi hata kidogo. Anakumbuka tu binti yake aliumizwa sana na mchizi alipomkataa. Akamwomba awe makini sana kwa sababu mchizi aliwahi kukuumiza, sawa eh? Na hata hivyo sioni sababu ya kurudiana na yeye. Mama akaondoka zake. Huku nako huyu mama hamtaki Tolela.
Anamtaka Adobe ndio mkwe wake sahihi. Mchizi akasema au ni kwa sababu Tolela ni mtoto wa kimaskini, si ndio? Mama akasema sio hivyo bana. Yeye sio mtu sahihi kwako. Unatakiwa uwe mwanamke ambaye anakupenda, sawa eh? Mama akaendelea kumbembeleza mchizi amoe tu Adobe na sio Tolela. Sasa leo wakawa wamehamia kwenye sehemu ya chakula. Mapambo ameshamaliza kitambo sana. Mchizi akasema mimi sioni kama kuna ulazima wa kutumia gharama sana kwenye chakula. Wapo watu wanapika vizuri tu tena kwa bei nyepesi. Binti akapinga, akasema hawezi kuwapa watu chakula cha kawaida eti kwa sababu wanasevu pesa. Mchizi akawasikiliza tu akasema Maxwell ameongea pointi ya maana sana. Chakula sio taswira ya tamasha. Mchizi akafurahi tu kusapotiwa. Ila pia yeye yuko sahihi huyu binti. Mchizi akahisi kusalitiwa tena. Tusitafute vya bei rahisi tu. Akawa amewasapoti wote, lakini kwa wakati huo huo amewakataa wote. Max akatoka kidogo. Mchizi akampa mbinu nzuri sana huyu binti. Akamkumbusha tu kuna yule mzee ambaye anaitwa Babaji. Unamkumbuka eh? Aliwahi kusimamia chakula kwenye sherehe ya uzinduzi wa kampuni ya baba yake. Binti akawa amekumbuka. Sasa hiyo siku ndio walikutana na ndio mwanzo wa mahusiano yao. Acha waanze kukumbushana mzee. Wakakumbushana kuhusu DJ wa hiyo siku. Wakacheka sana. Eti kwa sababu tu mchizi alikuwa anapiga nyimbo tofauti na tukio. Yaani sehemu ya vigodoro yeye anachapa kwaya, sehemu ya kwaya anachapa sijui singeri. Basi damu zao zikaanza kuvutana tena. Si unajua ex sijasema chochote bana. Tuendelee na movie. Ila mimi ninavyoona hawa washikaji bado wanapendana mno. Hata wewe si unaona eh? Au unaonaje? Baadaye Max alirudi, lakini aliwakuta kwenye hali ambayo kiufupi tu haielezeki. Walifanya kazi mpaka usiku hiyo siku. Basi wakawa tayari kuondoka. Leo mamake na Ruchi pamoja na binti Adobe wakawa wameanza kupanga harakati za sherehe ya uchumba. Mchizi akishirikishwa, kumbe alikuwa amelala zake. Akaulizwa, hilo wazo wewe unalionaje? Akakurupuka kwenye usingizi na kukubali tu. Sasa umekubali nini mpenzi? Akasema, chochote tu nyie mtakachokiongea bana, mimi ni sawa tu, mimi nakisapoti tu. Mchizi akaendelea kulala. Tolela akawa anafanya kazi tu, yuko busy kishenzi, lakini akapata changamoto. Akaona ngoja ampigie tu mchizi ili amsaidie. Simu ilivyoita, mchizi bado alikuwa amelala. Mama akaona ngoja kaiangalie ni simu ya nani tena, akakuta ni ya Tolela. Akarudi zake tu. Mchizi akapokea kisha akatoka. Mama hakupenda hata kidogo, anamchukia sana Tolela, yani ampendi kiasi kwamba anatamani hata sijui amuue tu. Mchizi akaenda chumbani kwake kumsikiliza binti. Basi binti akajimaliza pale, akamweleza shida yake na nini. Mchizi chapo akaisovu tu. Si unajua ni mtaalamu wa kusovu harakati eh? Lakini walizidi kuongea mno. Si unajua mtu na ex wake. Hapa sasa wakaanza kuchekeshana. Na mnajua hatari ya kuanza kuchekeshana eh? Basi waliongea vya kutosha mzee. Mmoja yuko huko, mwingine amelala kwa huku, miguu imerushwa tu yani. Waliongea sana nakwambia. Hatimaye leo wakawa wamemaliza kuandaa lile jukwaa. Hili jukwaa amelipambania kwa muda sana. Binti akapigiwa simu akapokea. Akapokea taarifa kuhusu ule mchizi waliokuwa wamemwandaa kwa ajili ya chakula. Jamaa akasema yuko tayari kwa ajili ya kazi yake. Amepata dili jingine kubwa zaidi, kwa hiyo pesa aliyopewa ni kubwa na siku zinafanana. Kwa ataihudumia hiyo siku. Binti akawa mnyonge sana. Luchi akasema ataenda kuongea naye. Max hapo hapo naye akadakia, hamna, hiyo haitosaidia. Mimi ngoja niende kuongea naye nyumbani kwake. Kwa hiyo Max akaondoka, Luchi akabaki na Tolela. Akamfariji pale kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Kwa kuwa hiyo siku nzima hawakuwa wamekula, ikabidi waende kula chakula kwanza. Mchizi akaanza kuleta stori za zamani. Binti akamkataa, akamzuia. Akaona anamchanganya tu. Binti akasema, uniache tu maana nina makubwa zaidi ya haya. Tolela ndo ikabidi amwambie kuhusu hali ya mdogo wake Tommy. Kumbe mchizi alikuwa hajui chochote kama Tommy anaumwa. Hali ya Tommy inazidi kuwa mbaya mno na anatakiwa kufanyiwa upasuaji. Natamani ili tamasha linilipe pesa nyingi, nikusanye kusanye ili mdogo wangu afanyiwe upasuaji. Mchizi akauliza, kwani ni kiasi gani kinatakiwa? Akasema naira milioni 8. Luchi akasikitika mno. Mchizi akatamani amsaidie binti, lakini akasema siwezi kutoa pesa bila ruhusa mama yangu. Akasema sijakuomba kwa ajili ya hicho. Basi wakaendelea kufarijiana pale. Baadaye walitoka, lakini mchizi akamsogelea kisha akalamba ukwaju uliochanganyikana na maziwa. Kwao ikawa burudani mzee. Mchizi alipokuwa anarudi akapigiwa simu na Maxwell. Akampa taarifa kuwa yule jamaa wa chakula amekataa oda yao makusudi kwa sababu kumbe amepata oda ya pati siku hiyo hiyo. Mchizi akasema sijakuelewa, hebu nielezee vizuri. Akamwambia ni pati yako mzee. Luchi akasema hapana bana, mbona sio siku hiyo moja? Kwa hiyo kumbe ni kweli unatarajia kuoa, si ndio? Akasema hapana, lakini sio siku ya tamasha la Tolela. Max akasema yani bado unaoa na bado unataka kuwa karibu na Tolela. Akamwomba amwache kabisa Tolela akae naye mbali mzee. Mchizi akakata simu. Kisha akaja nyumbani haraka sana akaanza kuwawashia moto mama pamoja na Adobe. Akaanza kulalamika kuhusu hali ambayo wameifanya. Yaani wamechukua mtu ambaye alikuwa ameandaliwa chakula kwa ajili ya kupeleka kwenye tamasha la Tolela. Hivyo kupelekea tamasha la Tolela kusimama. Basi Adobe analalamika sana mzee. Adobe aliona kama mchizi anajaribu kumkataa sana na kumjali sana Tolela. Basi ikawa ni maugomvi sana. Adobe alikasirika sana kisha akaondoka. Baadaye Tolela akaja kumuona mdogo wake Tommy. Tommy akamwambia, leo unaonekana uko tofauti sana na unaonekana una furaha mno.
Tolela akasema anao taarifa nzuri kwa ajili yake. Akamwambia kwamba hiyo event ambayo itakuwa inaendelea Tommy ataiona live kabisa akiwa humu humu chumbani kwake. Atafungiwa TV na ataitazama jinsi inavyoendelea. Tommy akafurahi sana kisha akamshukuru dada yake. Lakini akasema, mbona kama kuna jambo unanificha dada? Akamwomba amwambie tu hicho kitu ambacho kinaendelea. Tolela hakuwa na namna, ikabidi tu amwambie ukweli. Akamwambia nimemkisi Ruchi. Tommy akashangaa, kwani Ruchi amesharudi? Tommy alikuwa afahamu kama Ruchi amerudi Lagos. Akamwambia niambie basi jinsi ambavyo ulijisikia kabla na baada ya kukisi. Akasema haikuwa sahihi kwangu. Ona, lakini ilikuwa ni nzuri sana. Lakini bado haikuwa sahihi bana. Wakacheka sana kisha wakaendelea na stori zao tu. Bi mkubwa akaja kuongea na kijana wake tena. Akamkumbusha kipindi ambacho babake alifariki. Mchizi alikuwa na miaka 15 tu. Akamwambia huo ndio wakati ambao wewe ulivikwa wanaume wa hii familia. Ukasimama na mimi tukapigana na watu ambao walikuwa wanataka kuchukua mali za baba yako. Kuanzia hapo tuliishi mimi na wewe tu. Yaani tuliishi sisi. Na nilijua tu kwamba sitaolewa tena. Ikabidi niwe baba na niwe mama pia kwa maisha yako. Ila tangu hapo umewahi ona ni lini nimekuongoza wewe? Mchizi amekula buyu tu. Ruchi, naomba unijibu. Hapana mama. Sema kwa sauti sijakusikia bana. Hapana. Akasema tumekuwa sisi peke yetu, bila wajomba zako, bila nani. Tazama vitu ambavyo tunavyo sasa. Ruchi akawa bado anamtaka tu Tolela wake. Ila mama akasema yeye sio sahihi kwako. Akaendelea kumshawishi juu ya kukubali tu kuwa na Adobe. Maana sherehe ya uchumba ni kesho kutwa tu mzee. Sasa hiyo siku ndio siku pia ambayo ni ya tamasha la Tolela. Sijui mchizi atajigawa vipi mzee. Leo Ruchi alichelewa kufika. Alipojaribu kusogea mchizi wake akasimama kisha akamtoa pembeni. Akauliza, "We mzee, unajaribu kufanya nini hapa?" Sasa kumbuka tu kwanza imebaki siku moja kuelekea kwenye hiyo sherehe. Pili, Max anafahamu kila kitu kuhusu engagement ya hiyo sherehe ya Ruchi. Ruchi akasema anaenda kuongea na binti amueleze kila kitu. Max akamwacha aende. Max akatoka, Ruchi akaketi. Binti naye akaomba aondoke, akasepa. Wakabaki wawili sasa. Binti akamshukuru sana kwa msaada wake, kuanzia mwanzo mpaka mwisho amefanikisha hili jambo. Jamaa akataka amwambie kitu ila Tolela akamwahi yeye, akasema ngoja mimi nianze. Akamshukuru pia kwa nafasi yake. Cha pili akamwambia kuwa wewe ulipoondoka Max alibaki kuniponya hadi pale ambapo niliacha kulia kwa ajili yako. Lakini hizi wiki chache tangu ufike zimekuwa siku njema sana kwangu. Zimenikumbusha vitu vingi ambavyo tulikuwa tunafanya mimi na wewe. Sasa Ruchi akawa anataka amwambie kuhusu engagement ambayo inaenda kutokea, lakini binti anamzuia, anataka endelee kuongea yeye tu. Ruchi akapigiwa simu, akaomba atoke kisha atarejea. Mchizi akaomba dakika chache tu, akatoka. Tolela anamtamani sana mchizi na inaonekana kabisa moyo wake ushamsamehe. Sasa itakuwaje? Siku ya sherehe ikafika bana, mchizi hana furaha hata kidogo. Adobe alikuja akampongeza sana mchizi kuwa amependeza. Mchizi amekula pamba moja imenyoka sana eh? Hata nyie si mnamuona eh? Basi unadhani mchizi anaelewa basi? Wakapiga picha za kutosha mzee, lakini Ruchi hakuwa sawa bado. Upande wa pili sasa, Tolela akampigia sana Ruchi simu lakini mchizi alikuwa hapokei. Pia huku ndio ile siku ya tamasha, mchizi anapaswa kuwepo sasa. Sijui itakuwaje. Mpaka hapa Tolela hakuwa anajua kuwa mchizi anafunga ndoa siku ya leo. Max akamueleza Tolela kuwa mchizi hawezi kuja siku ya leo. Tolela akawa mgumu sana kuelewa. Max ikabidi tu amtolee simu akamuonesha kadi ya mwaliko ya ile sherehe. Binti hakuamini hata kidogo. Binti akiwa amechanganyikiwa akamwambia Max amsaidie kusimamia kila kitu kinachoendelea hapa, yeye atarejea baadaye. Akamfuata mchizi huko huko kwenye sherehe yake. Alipofika nyumbani kwao, binti akapiga simu akamwambia niko hapa nje kwenu. Mchizi akashuka kisha akamfikia. Ruchi hakuweza kujieleza hata kidogo. Tolela akasema, unajua nimejiona sana mjinga kukukaribisha kwenye maisha yangu mara ya pili. Ruchi akajitetea akasema ni mama yake na sio yeye. Tolela akamgombeza sana akamwambia kuwa au ni kwa sababu ametokea kwenye familia ya kitajiri yeye, si ndio? Ndio maana anafaa kuishi kwenye hii nyumba. Lakini mchizi unajua kweli hampendi Adobe, ila kwa mfumo tu alioishi na mama yake ni lazima afuate sheria zake. Tolela akapokea simu ya dharura sana. Mdogo wake alikuwa hoi mno na ikabidi aondoke. Binti akaingia kwenye gari kisha akasepa. Hawajaongea vya maana, hawajazungumza cha kueleweka. Baadaye wakiwa hapa tayari kwenda kwenye sherehe sasa, mchizi akasema nimesitisha hii ndoa. Wote walishangaa sana. Ruchi akamwomba mamake amsikilize hata kidogo kwa hii siku ya leo. Ruchi akafunguka tu ampendi Adobe na akamwambia mama, unalijua hilo, hayuko tayari kufunga ndoa na mtu asiyempenda. Kisha akasema anampenda sana Tolela, ndio mwanamke ambaye anaweza akamuoa na sio Adobe. Akamwomba sana mamake amuelewe. Kisha mchizi akatoka, ila mama akamuita akasema uwe makini uendako, kumaanisha sasa mama amekubali na ameamua tu amwachie mwanae afanye maamuzi anayotaka. Adobe hakuamini mzee, akashangaa, akaona kama kila mtu amemsaliti. Ruchi akapanda gari, safari ikaanza na mziki mzee, huko akiwa anapiga simu nyingi mno, kumaanisha anamfuata Tolela huko huko alipo. Baada ya muda tunatupwa miezi michache ijayo. Huyu ni Maxwell akiwa na Tommy, yule binti ambaye alikuwa ni mgonjwa, kwa sasa amepona na yuko sawa kabisa. Ghafla tunamwona Tolela pamoja na Ruchi wamekula pamba safi tu, watu wanafurahia vya kutosha mzee, wakapata kumbato jepesi kisha ukwaju mwepesi pale, kumaanisha sasa wameingia rasmi kwenye mahusiano. Mimi sina la ziada, Usiache tu kusubscribe, utakuwa umenisapoti vya kutosha mzee. Sasa si mnaona sauti ilivyo eh? Mnabidi mnisapoti vya kutosha. Msiache kusubscribe, like, share, comment. Unaweza pia ukamtumia hii video ndugu yako akaitazama pia. Kumaanisha sasa nataka niboreshe mfumo wote wa sauti. Nataka mashabiki zangu mnipate vizuri. Mkisikiliza sauti yangu basi isikike kwa umakini sana. Hivyo support yenu ndio itanifikisha katika hatua hiyo. Ulikuwa na mimi storyteller wako naitwa Dolphin na hii ni JPM Movie. Bye, tukutane wakati mwingine.